Yes bana, Benki ya Dunia imeweza kutangaza marekebisho ya kiwango cha kimataifa cha umasikini, ambapo sasa benki hii pia imeweza kupandisha kiwango cha chini kabisa kuweza kutoka Dola 2.15 za Marekani kwa siku, ambayo ni sawa na shilingi 5614 hadi Dola 3 kamili, ambayo hii ni sawa na shilingi 7834 kwa siku. So kwenye swala zima la kuweza kupandisha kiwango cha umasikini duniani, benki hiyo imeweza kuweza kupandisha kiwango kikubwa kidogo, kwa sababu kwa mara ya kwanza ilikuwa ni chini ya Dola 2, lakini kwa sasa hivi itakuwa ni Dola 3, ambayo Dola 2 ilikuwa ni takriban 5614, lakini pia Dola 3 ni sawasawa na shilingi 7834 kwa siku moja. Sasa kwa muktadha huo, mtu yoyote ambaye anaishi kwa kutumia kiasi cha chini ya shilingi 7834 kwa siku, sasa atahesabika kuwa anaishi katika umasikini uliokithiri kulingana na viwango vipya kabisa vya kimataifa ambao umeweza kutangazwa bana Juni 2025. So kwa wewe ambaye kama unaona kwa siku unatumia chini ya 7000 au huzidi 7000 katika matumizi yako mpaka siku imeisha, basi wewe ni masikini wa kupindukia. I mean kwamba huna hela, huna pesa. So marekebisho haya yameweza kufuatiwa kuweza kutolewa kwa takwimu mpya za uwezo wa kuweza kununua PPP ambayo ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka 2024 kuweza kupitia mpango wa ulinganifu wa kimataifa yani ICP, ambapo hulinganishwa na bei za bidhaa na huweza huduma kati ya nchi tofauti tofauti, ambayo ilikuwemo ni kipimo cha bei kinachowiana na nchi zote duniani. So kwa kiwango hiki si katika nchi ya Marekani tu peke yake, ni katika nchi zote duniani. Ukiona unatumia wewe 7000 kwa siku, basi wewe ni bado maskini na hujafikia kile kiwango cha kuweza kufutwa jina la umasikini katika matumizi ya pesa. Sasa kwa mujibu wa Benki ya Dunia, pia mabadiliko haya yanalenga kuweza kuendana na mabadiliko ya viwango vya bei duniani na kuweza kutoa picha halisi zaidi ya kiwango cha chini cha maisha hasa katika nchi za kipato cha chini. Sasa PPP mpya pia zimeweza kutolewa mwaka 2024, ambazo hizi ziliweza kutokana na ukusanyaji wa data za mwaka 2021, bei za bidhaa za msingi kama chakula, mavazi na makazi, ambazo pia ziliweza kuonyesha kuweza kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Sasa viwango vipya vya PPP bana hutumika kuweza kubadilisha sarafu mbalimbali kama katika kipimo kimoja cha kuweza kulinganisha, hivyo kurahisisha tathmini ya hali ya umasikini duniani. Sasa tangu kuweza kutambulishwa kwa kipimo cha dola moja siku mwaka 1980, Benki ya Dunia imekuwa ikihusisha na kiwango hiki mara kwa mara ili kuweza kuendana na mabadiliko ya hali ya kiuchumi pamoja na kijamii lakini pia kidunia kwa ujumla. So kwa viwango vya sasa hivi wewe ukiwa unatumia 7000 kwa siku bwana, na wewe ni moja kati ya watu ambao ni wapo katika kundi lile la watu ambao ni masikini kuweza kupindukia. Vipi kwa maoni yako, kwa siku unatumia shilingi ngapi? Tujue kwamba wewe ni masikini au bwana mwenzetu ushakuwa tajiri. Drop comment yako hapo, utakometisha kinoma noma. Take up for this. Ciao.